Anasema kwa sababu hiyo utukufu wangu hautaenda na nyinyi, ila nitawapa malaika, na huyo malaika atawafikisha. Sasa Musa alishaonjaga utamu wa utukufu. Alijua feeling ya kutembea na malaika ikoje, na alijua feeling ya kutembea na utukufu wa Mungu ikoje. Akamwambia Mungu, bila utukufu wako sitoi mguu hapa. Na Mungu akawa hana namna sasa. Wewe unafikiri Mungu ana watu wengi? Kwa nini asingemwambia Musa kaa pembeni na mchukua huyu? Kwa nini bado alimsikiliza Musa? Musa anamwambia siondoki, anambishia Mungu. Siondoke hapa bila utukufu wako. Mungu anamwambia aje? Anamwambia Musa, sawa, hawa watu wenyewe watatembea na malaika, ila wewe utukufu wangu utaenda na wewe. Alafu anamwambiaje? Anasema utukufu wangu utaenda na wewe, nitakupa raha. Mko jangwani kwenye mateso, lakini utukufu wangu ukishuka juu yako utakupa raha. Musa akasema mmo, twende. Wakatembea. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa, kwa sababu alijua utamu wa utukufu. Unajua Yesu anaitwa Bwana wa utukufu. Kwa na sisi ni watoto wa hivi. Unajua una uwezo wa kumwambia Mungu, unaamka asubuhi unasema Mungu, ninaenda na utukufu wako leo kwenye biashara. Kwa nini? Kwa sababu utukufu wa Mungu uko ndani yako. Unachotakiwa ni ku acknowledge, kutambua. Kwa sababu vitu vilivyoko ndani yako usipovitambua havifanyi kazi. Tunaenda sawa sawa? Sasa tuna utukufu wa Mungu ndani yetu.